Wakiona yale nilikuwa ninapitia, wakaniambia, mtumishi wa Mungu, wacha kulia tena, maana huduma wa Mungu utasimama kama ni ya Yesu, lazima Mungu ataweza kutimisha ombi lako na imani lako. Sema amen. Basi nilijitolea kwa hawa wachungaji wote 32, nikaweza kupeana, nikasema mimi ninajitoa kwa ajili ya madhabahu haya kuyatetea. Bwana Yesu apewe sifa. Basi madhabahu ya Mungu hii, nilitetea madhabahu ya Mungu, sikuangalia madhabahu ya kwangu, niliangalia madhabahu ya Mungu ili niweze kusimama nayo, kwa sababu ya kwamba mimi nitetee madhabahu ya Mungu mwenyewe ndio aliyoniwekea wakfu, sikuwekewa wakfu ya kwamba na mchungaji wowote, maana nilimwendea baba aliyekuwa wa kiroho haniombee, alikataa. Nikanyenyekea kwa miguu yake nikilia ndani ya madhabahu, akakataa. Nikamwambia baba yangu, ninakupenda, niombee, akakataa. Nikalia tu kivyangu, akakataa. Mungu akawa akaniambia kwamba mwanangu Flora, usikubali hata madhabahu ya kuwekewa, maana tayari nishakuwekea wakfu. Wanaongoja tu siku itakapofika, kila shahidi wote waweze kushuhudia, lakini neno la Mungu ndani mwako tayari imeshatimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine unaweza kung'ang'ana mwenyewe, kuna mambo mengine unajitakia mwenyewe, lakini Mungu anapoweka kitu wakfu, hakuna jambo lolote linaweza kukupinga. Basi nikaona Mungu akitembea, nikaona Bwana akifanya njia katika hali ya kuvunja madhabahu, nikaona Mungu amenibariki, nikaona kwamba nimesimama, nikajikuta hakika Mungu yu pamoja nami na kaanza kutumika ndani mwangu. Sema amen. Kwa hivyo madhabahu, my sister, my brother, don't play with it. When God say just do something, you just do. Kuna vitu vingi vile unavyovivunja. Nikavunja madhabahu mengine ya kwamba katika familia yetu hakuna mtu aliyesoma akafika hata class 7. Hakuna mtu aliyesoma akafika hata form 4. Niligharamia kuvunja madhabahu kwa ajili ya watoto waweze kusoma, na Mungu akafungua njia na watoto wakasoma wakamaliza, hata university kuwahi enda waliingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kuvunja madhabahu. Unaangalia katika familia yenu hakuna mtu hata mmoja aliyefika mahali pale. Hizo zote ni madhabahu ambazo zinaandama watu na zinawafunga maisha yao. Kuna wengine wameolewa ndoa ya pili, wengine ndoa ya tatu. Haya yote ni madhabahu mpendwa, maana Mungu anazungumza na wewe, anataka uvunje madhabahu ndiposa ya kwamba uweze kusimama. Kuna watoto wengine huinuka wanasumbua katika ujana wao. Kuna watoto wengine wanasumbua wanapoingia ndani ya shule. Hiyo ni madhabahu ya familia inayoandama. Mungu anazungumza na wewe mzazi, angalia utafanya nini katika madhabahu hayo kabla hajaweza kuharibu mtoto. Ni wewe mzazi kusimama na neno la Mungu, usimame utimize katika neno la Bwana, ili katika hali ya kuvunja madhabahu uone kwamba Mungu anatenda nini. Tunachukua, tunapuuza, tunasema kwamba ni kawaida itakuwa. Tumeona wengi wakifanya inaenda, lakini ni jambo la busara katika Mkristo kusimama na madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengi tumezaliwa katika madhabahu ya miungu, wengi tumezaliwa katika madhabahu ya ukoo, na ndio inatufuata kwa maisha yetu. Mtu anasema aya nze mwisuka, mtu ataniambia nini? Nze ndasinjira ndashewa ndafanywa nini? Mtiki naye anatokea mahali pale, naye anaongea mambo ya kwake. Hayo yote ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni madhabahu, na katika madhabahu hayo lazima tuweze kuyabomoa. Katika madhabahu hayo lazima tuweze kuvunja. Kuna wale watu ambao wanaandikwa kazi hawawezi kukaa miezi miwili mitatu, hata miaka 2 hawawezi kukaa. Katika familia hakuna mtu aliyeajiriwa. Maisha yao ilikuwa ni maisha duni, Apewe sifa. Kuna mtu ambaye ni mwanamke, kuna mtu ambaye ni mwanaume, hawezi kuona skati yoyote inapita. Anapoona tu skati hivi, shetani ameanza kuingia katika mwili wake, ameanza kumnenea maneno, kale kasichana ni kazuri, na ata make sure lazima huyo msichana atapita na yeye. Kama ni msichana ata make sure, hata kama ni mwanaume wa mtu atapita na yeye. Ni madhabahu. That is altar. Unaangalia katika boma lenyu, baba yenu alikuwa na wanawake wangapi? Unapoangalia katika ujombani kulikuwa kunaenda namna gani? Basi hizi vitu huja ukula mtu kizazi na kizazi, unashindwa tu imetoka wapi? Ni kwa nini nayapitia haya? Ni kwa nini mimi ninasumbuka? Kwa nini maisha yangu ni machungu? Unaweza pata kwamba mtu labda ni dada hapa na watoto zaidi ya 5, na hao watoto watano baba tofauti, watoto 10 baba tofauti. Mwanaume amezalisha zaidi ya watoto 7 mama tofauti. Ni madhabahu. Mpendwa mtu wa Mungu, ni wewe kutetea hayo madhabahu kama mzazi, kusaidia watoto wako. Ni wewe kusimama kujitetea kwa madhabahu, kusaidia hao watoto na wajukuu. Kesho ndio yale yale yatapitia. Kesho ndio ile vita itakuwa ndani ya nyumba, haitaisha wala haitapungua. Wacha nikwambie baba, mama, kumeenda kijana yako 1 2 3, msichana wako, itakuwa ni vita kila wakati katika hiyo boma. Jambo ni kusuluhisha, ni kuvunja madhabahu, kumwambia Mungu niondolee katika madhabahu haya. Nifungulie kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 12 na 13. Amen. Maandiko inaniambia kwamba wakati Musa alipovunja madhabahu alipata neema kubwa sana kwa Mungu, maana alimsongelea Mungu ndani ya imani yake na maombi. Ni kwa sababu ya madhabahu tu aliyevunja na kukataa. Madhabahu inatuandama maisha yetu wapendwa. Kuna mambo mengine tunawekelea shetani. Huyu shetani ni mbaya, hata shetani mmemstaki naye anachoka. Oh, nini imefanyika? Ah, ni shetani alinifanya. Kwa nini dada? Ah, ni shetani alifanya. Mambo mengine tunawekelea shetani. Ni tusimame katika neno la Mungu, tusongelee Mungu mbele yetu. Lazima tukubalike, lazima tubomoe madhabahu ya kwetu. Wewe kama singelibomoa madhabahu ya kwetu, hata ya kwetu nilibomoa pia. Ingeniandama kwa maisha yangu, maana niko na dada yangu ninayemfuata. Huyo dada amezalia nyumbani watoto karibu watoto 7, na watoto 7, watoto wawili ni baba moja, hao wengine wote ni baba tofauti. Maisha yake imekuwa ni ngumu, amekuwa ni mtu wa kulia. Katika wale watoto 7 aliyempata kumzalisha watoto wawili ndiye anaishi na yeye mpaka leo hii, maana alikuwa ni mtu tu mlevi, hata kimwangalia ya kwamba hawapatani hata umri, maana my sister ni mkubwa, yeye ni mdogo. Wameishi hivyo, wakakubaliana hivyo, wamesukumana hivyo katika maisha ambayo ni ya shida. Mtu wa Mungu uliye Maria, ni vizuri kusongelea madhabahu ya Mungu kama wewe umejiamini na umebomoa, umevunja na kusimamisha ya kwamba ukubalike katika neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapovunja neema ya Mungu itakufunika na utakubalika mahali popote, na mahali popote utakapokuwa unakanyaga utawacha mahali pale baraka, hautawacha mahali pale laana, wala hautawacha kama ni mwanaume, hautawacha mahali pale watoto 7, hautawacha mahali pale mwanamke watoto 3, bali utawacha neema ya Mungu isimame. Sema amen. Kumbukumbu ya Torati 16:21. Ndio.
Wengine tunakimbilia kusimamisha nguzo, yaani unakimbilia katika madhabahu na kujiweka ya kwamba you are there and you are still there, na hizo ni zile vitu Mungu hazitaki. Unajisimamisha wewe mwenyewe pasipo wewe kuvunja madhabahu na kusongelea Mungu, pasipo wewe kutoa vitu vya kwenyu, mambo ambayo ilikuwa ya kwenyu. Na ndio maana ya kwamba wapendwa watu wa Mungu, ndio kwa sababu wahuduma wengi ambaye ni wamama wengine na hata wengine ni wazee, huduma wao wengi wanaanguka ni kwa sababu ya tamaa zao. Hawakuvunja madhabahu. Walipoingia ndani ya madhabahu wakawa hawa ndio nguzo, hawakuvunja kando zilizokuwa kando, wakasongelea mahali pale. Ndiposa kwamba kanisa nyingi unapata kwamba inaumia, wamama wanapitia mambo mazito, mama wanakaa mbele, hata wengine wana react tu ni kwa ajili ya ule mchungaji wanamtaka, na ndiposa kwamba watu wengi wanaanguka, na ndipo sababu ya kwamba hata wale ninahurumia sana wale ambao ni waimbaji, maana shetani wanahitaji hao, huwa anawekanga tu hivi tu, anawekanga inaitwanga nini hii ya kuvua samaki, ndoano, anatupanga tu hivi. Na ndio maana tunaambia kwamba tunapoomba tukiwaombea, Mungu anawatia nguvu. Hizo temptation Mungu anaziondoa. Lakini tunapokaa tu, shetani yeye huchukua nafasi, yeye utawala, kanisa la Mungu linaharibika, mtu wa Mungu anaharibika. Wapendwa, tuvunje madhabahu, tuvunjeni madhabahu ya kwetu, tusimamisheni madhabahu. Hata tukisongelea kuhani, hata tukisongelea madhabahu ya Mungu, mambo yetu yananawiri. Hata kama ni biashara utapata inanawiri, kama ni watoto wako unapata wananawiri. Chochote unachokifanya Mungu anaweza kurekebisha. Sema amen. Katika hali ya madhabahu unapata madhabahu yanakuwa ni ngumu. Kama tu nini peke yake ni shida, tithe. Tithe tu, mtu kutoa tithe na watu wanafanya kazi, na nasema mimi ninaomba. You think hata maombi yako Mungu anaisikia? Inakuwa ni kelele mbele za Mungu. Watu ambao wanatoa tithe kwa kanisa ni wale wamama ambao wanafanya kazi ya kufua tu, lakini wale ambao wameajiriwa na hata wengine biashara, tithe kwa nyumba ya Mungu hawatoi, na wao ndio wanachagua, hao ndio wananena, na tunasema tunaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni madhabahu, mwende kubomoe. Lazima tuvunje madhabahu. Kuna watu walio wanafanya kazi, wengine hata biashara. Sioni kitu chochote wanachokifanya. Mtu ashakuja mahali hapa, hashamrukia Mungu, basi anasema kwamba sadaka yangu nimeshatoa, tithe yangu nimeshatoa. That's not tithe. That's not sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitoleeni ndani ya wapendwa. When you see this church here, iligharamia sana. Kwa sababu tumepata mahali pa kukaa, hatupigwi na jua. I was mama giver. Even today I am giver. Say amen. Even it is small, I am giver. Because this altar lazima Mungu anenee jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwamba nasema niligharamia haya yale madhabahu ya kubariki. Ni wewe mwenyewe ndio unacheza. Bwana Yesu asifiwe. It is only you. Ingelikuwa haijafanywa chochote hapa, ungesema huenda labda, lakini madhabahu haya Mungu nami kama mkuhani niligharamia kwa madhabahu kuvunja na kusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neema nzuri kumsogelea Mungu kama tumevunja madhabahu. Hebu nisomee kitabu cha Wafalme wa Pili 18 mstari wa 4.
Wafalme wa Pili 18 mstari ni wa 4.